Mambo vipi? Karibu sana kwenye chat za The Guest 255 na leo nimekuandalia makala ya vyuo saba bora zaidi hapa nchini Tanzania, ambapo tunafahamu kuwa chuo inatoa ngazi mbalimbali za elimu kama vile stashahada, shahada na shahada ya uzamili. Kwa lugha ya kigeni wanasema diploma, bachelor degree na master degree. Na sasa sisi tunataka kuzingatia vitu vitatu. Tunataka kuzingatia mwaka wa chuo hicho kuanzishwa, tunataka kuzingatia idadi ya wanafunzi wanaweza kudahiliwa katika chuo husika, na mwisho zaidi nafasi ya chuo hicho kwa ubora barani Afrika kutokana na takwimu za UniRank. Kuwa nami kuanzia namba 7 mpaka namba 1. Karibu sana. Nafasi ya 7 inashikiliwa na chuo kinachofahamika kwa jina la Nelson Mandela African Institute of Science and Technology. Chuo hichi kilianzishwa mwaka 2009 na kinapatikana katika jiji la Arusha. Chuo hichi kimepewa jina la muasisi ama mpigania uhuru wa nchi ya Afrika Kusini, Nelson Mandela. Chuo hichi ni kidogo sana na kina uwezo wa kudahili wanafunzi chini ya 250. Chuo namba 6 ni Ardhi University. Ardhi University kinapatikana katika jiji la Dar es Salaam na kilianzishwa mwaka 2007. Chuo hichi kinashika nafasi ya 199 kwa vyuo bora barani Afrika, lakini namba 6 kwa vyuo bora hapa nchini Tanzania. Na hivyo basi, chuo hichi kina uwezo wa kudahili wanafunzi wastani wa 4,000 mpaka 5,000 na hivyo kushika nafasi ya 6 kwa vyuo bora hapa Tanzania. Namba 5 ni chuo kinachofahamika kwa jina la State University of Zanzibar. Chuo hichi kinapatikana katika visiwa vya Zanzibar huko mjini Magharibi. Chuo hichi kilianzishwa mwaka 2002 na kinashika nafasi ya 174 kwa vyuo bora barani Afrika kutokana na takwimu za UniRank. Chuo hichi kina uwezo wa kudahili wanafunzi wastani wa 1,000 mpaka 2,000. Chuo namba 4 ni University of Dodoma, UDOM. Chuo kinashika nafasi ya 123 kwa vyuo bora barani Afrika kutokana na takwimu za UniRank kama nilivyokuambia mwanzo. Kilianzishwa mwaka 2007 na kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 10,000 mpaka 14,000 na kinapatikana katika makao makuu ya nchi ya Tanzania, Dodoma. Hivyo basi kushika nafasi ya 4 kwa vyuo bora hapa nchini Tanzania. Chuo namba 3 ni Muhimbili University of Health and Allied Science. Ni chuo ambacho kinapatikana katika jiji la Dar es Salaam na kinashika nafasi ya 3 katika takwimu za vyuo bora hapa nchini Tanzania, lakini kinashika nafasi ya 89 kutokana na takwimu za UniRank ya vyuo bora barani Afrika. Kilianzishwa mwaka 2007 na kinapatikana katika jiji la Dar es Salaam kama nilivyokuambia mwanzo. Kina uwezo wa kuchukua ama kudahili wanafunzi 3,000 mpaka 4,000. Chuo hichi mahususi kiliandaliwa kwa ajili ya kuchukua kozi za afya, nikiwa namaanisha udaktari, famasia na mambo mengi kibao yanajihusisha na mambo ya afya. Chuo namba 2 ni Sokoine University of Agriculture. Ni chuo ambacho kilianzishwa mwaka 1984, kinapatikana katika mkoa wa Morogoro na kina matawi yake yaliyopo Arusha na Lushoto huko Tanga. Kina uwezo wa kudahili wanafunzi 5,000 mpaka 6,000 kwa wastani. Chuo hichi kinashika nafasi ya 79 kwa vyuo bora barani Afrika kutokana na takwimu za UniRank. Chuo kimejikita zaidi katika elimu ya ufugaji, kilimo na mambo yanayojihusisha na kilimo, agriculture. Chuo namba 1 ni University of Dar es Salaam, UDSM. Ni chuo ambacho kinashika nafasi ya 37 kwa vyuo bora barani Afrika kutokana na takwimu za UniRank. Kilianzishwa mwaka 1970 na kinapatikana katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia kina tawi linalopatikana katika mkoa wa Iringa. Chuo hichi kimekuwa daraja kubwa la viongozi na watu mashuhuri hapa nchini. Kina uwezo wa kudahili wanafunzi kuanzia 35,000 mpaka 40,000 kwa wastani. Hivyo basi, hivi ndio vyuo saba bora zaidi hapa nchini Tanzania. Tunaomba usubscribe channel ya The Guest 255 ili kuweza kuletea chats mbalimbali, interviews na story mbalimbali ambazo zinapatikana katika nchi yetu Tanzania. Mimi naitwa African Hustler, asante sana.
Chuo kimezalisha viongozi wasomi waloleta maendeleo kwenye sekta binafsi na serikali.